Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa mara nyingine tena tunaendelea na mtiririko wa kumwelezea au ya kueleza mazuri ya Sheikh Juma Hassan Mpondo, na mbele ni mwangu hapa nina dada yangu bila ya shaka atajitambulisha jina lake, anaitwa nani na Sheikh Juma Mpondo yeye, tunapotaja jina la Sheikh Juma Hassan Mpondo, yeye anakumbuka kitu gani? Yeye anatoka na familia gani? Pia ni vizuri akituambia. Bismillahir Rahmanir Rahim, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Johari Hamisi Masengi.
Ndio.
Ni mwanafamilia, nikisema ya Juma Hassan Mpondo napatia.
Ndio.
Nikisema familia ya marehemu Hamisi Athmani Masengi.
Ndio.
Pia napatia.
Mashallah.
Kwa sababu wote wawili ni baba zangu.
Mashallah. Kwa nini unasema ni baba zako?
Nasema ni baba zangu kwa sababu Shehe Juma Hassan Mpondo ni baba yangu katika imani. Ni mtu ambaye alisababisha mimi nikaifahamu dini.
Ndio.
Ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine nikisema yeye ndo aliyokuwa kiongozi wa madrasa niliyosoma mimi.
Ndio. Kwa hiyo bila shaka umesoma katika madrasa yake.
Hakika nimesoma katika madrasa ambayo yeye alikuwa ni kiongozi.
Mashallah. Vipi wakati unasoma, wakati yeye akiwa yupo hai, elimu ya dini kwa maana ya madrasa pale ulipokuwa ukisoma, ulikuwa unaponaje?
Wakati sisi tunasoma, ukweli ukionekana unasoma madrasa Taufik, basi wewe yani uko kwenye ngazi ya juu sana.
Ndio.
Na wote waliokuwa wakitoka pale walikuwa wanaonekana ni wenye heshima.
Ndio.
Kwa hiyo wazazi wengi walipendelea kuhakikisha watoto wao wanapita katika ile madrasa.
Kwa hiyo wazazi walitamani na walipenda watoto wao wasome kwa sababu ya msimamizi mkuu wa ile madrasa.
Hakika, kwa sababu ya yeye kuwa kiongozi pale, wazazi sio walitamani, walikuwa wanapambania watoto wao wasome pale.
Ah, mashallah. Na unafikiri kitu gani kilikuwa kinawavuta wazazi kuwapeleka watoto wao pale kwa Sheikh Juma Mpondo zaidi? Kitu gani kikubwa unasema hiki mpaka leo katika umri wangu naamini ndio ilikuwa sababu kubwa ya watu ya sisi kupelekwa pale na baba yetu au wazazi kupelekwa pale?
Nikisema kwamba shehe wetu Juma Hassan Mpondo alikuwa ni mrithi wa Mtume.
Sallallahu
Kwa maana ya kwamba yeye maadili yake, mwenendo wake, tabia zake zilikuwa zinamfanya kila mzazi aamini kwamba pale ndo mahali sahihi pa mwanae kwenda. Kwa sababu mkitoka pale, kwanza si tu dini mnaifahamu, lakini heshima, utii, busara, vyote ambavyo vilikuwa vinatoka kwake tulikuwa tunavipata kwa kweli.
Ndio.
Na mtiririko mzima wa madrasa kwamba mmefunga, mmefundishwa jinsi ya kusoma maulid wakati wa mwezi wa Ramadhani. Yaani yale maadili mazima yalitufanya sisi na wazazi wetu wapende tuwe pale.
Likitajwa jina la Mzee Masengi, sisi tunamkumbuka na tulikuwa tukimuona akiwa karibu sana na Sheikh Juma Hassan Mpondo. Wewe ulikuwa unaweza kutofautisha kwa wakati ule, wakati una umri ule, kwamba huyu mtu labda ni mtu baki kwa namna alivyokuwa ameshikamana na baba yako?
Hapana. Kiasi cha kwamba wakati mwingine unaona nina wazazi, sio na mzazi. Kwa Shehe Juma Hassan Mpondo tulikuwa tunaona ni mzazi, ni mlezi. Ninakumbuka hata ambao walikuwa ni wakubwa kidogo kwetu, pale ambapo walikuwa wanapata changamoto na wazazi, walikuwa wanakimbilia kwake ili aje aongee na wazazi wao.
Mashallah.
Kwa maana ya kwamba akikuombea yeye msamaha, basi mashallah mzazi anasikia.
Ndio. Aliyetangulia kufariki kati ya baba yako na yeye ni nani?
Alitangulia baba yangu.
Na baada ya kufariki mzee wenu, mliendelea kupata vitu gani kwa Sheikh Juma Mpondo ambao nakumbuka unasema hivi ni kana kwamba tuliona hatujapoteza baba?
La kwanza tulikuwa tunapata liwazo.
Ndio.
Kwamba tuko na mtu ambaye tunaamini kwamba leo tukipata changamoto tutakwenda kwake naye atatuliwaza tu kama baba.
Ndio.
Lakini alikuwa anatusisitiza sana yale aliyokuwa anayafanya mzee wetu, basi alikuwa anahakikisha kwamba anatuhimiza sisi na mama yetu kuendelea kuyafanya. Kwa mfano ilikuwa ikifika mwezi wa Ramadhani, wazazi wetu walikuwa wanahakikisha kwamba wafungwa wote wanapata futari, Msikitini panaenda futari, wanafunzi wanapata futari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hicho kitu ndicho alichotuachia baba yetu, lakini na baba yetu Shehe Juma Hassan Mpondo alikihimiza pia kwetu.
Ndio. Ndio.
Na mashallah kwa kweli sasa bado kinaendelea.
Ndio.
Kwa sababu na dada yangu ambaye yuko Morogoro, yeye huwa anafanya futari, mimi nafanya daku.
Mashallah. Jambo jema sana. Na unaona kitu gani ambacho kwa sasa Hichi bwana tumekikosa kutokana na kukosekana wawili hawa, kukosekana baba yetu, lakini kukosekana Sheikh Juma Mpondo. Hiki tunakikosa kwa kweli na tunatamani kama kingelikuwepo.
Tunatamani busara zao, hekima zao, upendo wao. Na kwa sababu kila mmoja ataenda kwenye njia ya haki, sio kwamba tunavikosa, kwa sababu tayari wameviacha kwetu.
Ndio.
Hatusemi kwamba tunavikosa, wao ndio tunawakosa.
Ndio.
Lakini yale mema waliotuachia bado hatujaweza kuyakosa.
Ndio.
Na mashallah tunayarithisha kwa watoto wetu, kwa hiyo yataendelea, yapo. Waliokuwa wanayatenda yalikuwa ya Mwenyezi Mungu, hayakuwa ya binadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu bado anayalinda mambo yake. Na wao kwa sababu waliyashikilia haya na waliyapenda, basi yale mapenzi yanaendelea.
Ndio. Picha gani unaipata kila sehemu ambako unakwenda katika jamii ya hasa watu wa Singida na hata nje ya Singida, wanapokuwa wana rehemu, wanapotaja yale majina, jina la Sheikh Juma Hassan Mpondo haliachi kutajwa. Wewe umezungumzia katika upande wa familia, bila shaka utasema kifamilia ni kwa sababu alikuwa karibu na nyinyi. Vipi na hao watu wengine wote hao ambapo kila unapokwenda jina lake linatajwa? Unafikiri ni kwa sababu gani shekhe huyu anatajwa kuliko mashehe wengi?
Mimi nakumbuka kuna siku alikuwa anatoka nyumbani kwake anakwenda mjini. Kila alikuwa anaendesha baskeli mpaka akaona shida sasa kuendesha hii baskeli, akateremka, make kila anayekutana naye anahisi yuko juu ya kipando, anashuka anamsalimia. Kwa hiyo naona akaona basi sasa nisiwe juu, bora niwe chini nimsalimie.
Ndio.
Shehe Juma Hassan Mpondo hakuwa anaweza kumpita mtu akamwacha pasina kumsalimia. Na ndio kitu kikubwa hasa mtume wetu alichotuambia kwamba tutakiane amani.
Ndio.
Kwa kila mahali alipokuwa akipita, sura yake ya upole, ya upendo, ya uchangamfu, vyote vilikuwa vinafanya watu wote wampende na wamkumbuke.
Ndio.
Kitu ambacho ukweli kwa watu wengi bado Mwenyezi Mungu hajaturuzuku. Yeye Mwenyezi Mungu alimruzuku haya.
Afshu salam bainakum, Mtume anasema tueneze salamu. Kwa hiyo hili la salamu lina athari kubwa kumbe.
Sana kwa kweli, sana.
Ndio, ambapo dunia leo watu wanaliona kama jambo dogo.
Wanaliona kama jambo dogo, wakati mwingine tunawapita watu hatuwasalimii, lakini kwake yeye salamu ilikuwa ni jambo kubwa sana.
Salamu. Tumepata kitu kingine kwa Sheikh Juma Mpondo. Salamu ilikuwa ni kitu ambacho anakisisitiza, anakiishi.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa ni kitu ambacho anakiishi.
Mashallah.
Lakini pia sauti yake, mashallah, Mwenyezi Mungu alikuwa amemruzuku.
Ndio.
Kwa kweli kwenye sauti bado hajapatikana ambaye mimi nikimsikiliza na huwa nasimulia watu wengi. Naambia nilikuwa nikimsikiliza msikitini, hata anavyoswalisha unaisikia ile sala kwenye moyo wako.
Allah,
kwa sababu akiyatamka yale maneno ya Mwenyezi Mungu kama unayafahamu, basi neno kwa neno linaingia katika masikio yako na unayasikia.
Ndio. Mashallah. Nini unaiasa jamii kutokana na maisha ambayo umeona kwa Sheikh Juma Mpondo? Unaiambia nini jamii? Hasa jamii ya Waislamu na hata jamii ya watu kwa ujumla, kwa sababu ya dunia tuliyokuwa nayo leo, dunia imeharibika, na bila shaka kila tuliyemhoji anazungumza mazuri ya Sheikh Juma Mpondo. Tujamsikia hata mtu mmoja akisema baya la Sheikh Juma Mpondo, na kama ambavyo ametuhusia Mtume, sasa mtutaje mema ya maiti wetu, lakini elmuhimu hakuna mtu ambaye anasema labda Sheikh alikuwa na mikiki mikiki hii na ile. Sasa kwa jamii unavyoiona leo na jinsi ulivyoishi na Sheikh Juma Mpondo, ulivyokuwa ukimfahamu, unaiambia nini jamii?
Cha kwanza ambacho mimi naiambia jamii ni kwamba tuwafundishe watoto wetu dini.
Mashallah, ndio.
Mwanetu, mtoto wetu akijua dini, maana yake atakuwa kwenye misingi.
Ndio.
Lakini sisi wazazi pia tuhakikishe kwamba tunazitengeneza zile madrasa aliyokuwa ameitengeneza Shehe Juma Mpondo. Lakini pia alikuwa anaongea na watu kwa upole.
Ndio, mashallah.
Wakati mwingine hata kama anakugombeza sauti ya ukali, lakini unausikia upole wake kwenye ile sauti ya ule ukali.
Ndio. Allahu Akbar. Ndio. Na mwisho kabisa, kama una la ziada ambalo unatamani, unasema mimi kama siku moja katika maisha yangu ningeambiwa kuhusiana na Sheikh Juma Mpondo niseme kitu chochote kuhusiana na Sheikh Juma Mpondo, mimi hiki sintokaa nikisahau katika maisha yangu kuhusiana na Sheikh Juma Mpondo, kitu gani?
Nakumbuka alivyokuwa anatusimulia kisa cha Nabii Yusuf Alayhi salam.
alayhi salam. Ndio.
Kwa kweli alikuwa akikisimulia, basi unasikia kama unaishi wakati ule.
Ndio.
Yaani unajiona kabisa kama akisema Pita upande wa kushoto, na we unaona kabisa kama unakanyaga ule upande wa kushoto.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba alikuwa anaweza kutufikishia ujumbe. Kwa hiyo na sisi natamani tupate viongozi wa dini au sisi tuweze kuufikisha ujumbe jinsi yeye alivyokuwa anafikisha ujumbe.
Naam. Mashallah, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubarikie katika hilo.
Allahumma amin.
Na mwisho kabisa tumependa sisi tutengeneze documentary ya Sheikh Juma Mpondo, ndio kazi ambayo tunaifanya, ambayo kwa tunaweza tukasema tumechelewa. Lakini nini maoni yako kuhusiana na kwanza tumemwanza Sheikh Juma Hassan Mpondo, nini maoni yako katika utaratibu huu ambao tumeufanya?
Utaratibu huu ni mzuri.
Ndio.
Kwa sababu tukiangalia hata wakati ule Kurani ilikuwa ipotee.
Ndio.
Lakini maswahaba wale wakasema hapana, lazima tuidocument.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ya kwamba ukiweka documentary, ukiweka maandishi yataishi mpaka kwa watoto wetu.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba kwa leo kwa mfano tungekuwa tumefikia teknolojia hii, tukawa tumemrekodi Sheikh Juma Hassan Mpondo.
Ndio.
Faida hii ingeenda mpaka kwa vizazi vyetu. Kwamba wangemuona kwa macho, wangemsikia kwa masikio, na wangeelewa yale ambayo yeye anataka kuyasema.
Ndio. Ndio. Tunakushukuru sana.
Kwa hiyo ni utaratibu mzuri.
Ndio.
Na pia natamani tuanze kuwawekea historia wale wa viongozi wetu.
Sawa sawa.
Ehe, kwa maana ya kwamba hata sisi tunayapata aliyofanya mtume wetu aliyoyafanya Nabii Adam, aliyofanya Isa, Ibrahim, yote tunayapata ni kwa sababu watu waliweka utaratibu wa kuya document.
Muhammad sallallahu alaihi Ndio, alayhi Alayhi salam. Ndio. Nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa ushirikiano wako na aitengeneze nawe familia yako.
Allahumma amin. Amin.
Inshallah familia yako pia wapate kuyaishi yale ambayo umeyarithi kutoka kwa wazee wako, Mzee Masengi pamoja na mama yako, na hususan wavune ule ukarimu ambao pia wewe mmeurithishwa na wazee wenu insha Allah.
Amina.
Autengenezeni maisha yenu inshallah Mwenyezi Mungu fi dunia wal akhirah. Tumefurahi sana kupata ushirikiano na Allah azidi kuwahifadhi inshallah.
Allahumma amin. sana. Amina.
Tunashukuru sana, asante sana.
Aya, shukrani.